Marko 10 mstari wa 49 nitafika 51. Maandiko inasema hivi. Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Ujumbe wangu ni kwamba amini Mungu utamuona. Maandiko inasema huyu mtu anaitwa Bartimayo. Bartimayo kuna wakati ni mtu ambaye alikuwa kipofu ambaye hangeweza kuona. Maandiko inasema kwamba mara nyingi alikuwa ni mwombaji. Kila wakati akikaa alikuwa anaenda mahali barabarani ili kwamba akaweze kuomba. Lakini jambo moja linalonifurahisha ni kwamba aliposikia habari za Yesu, mwombaji huyu ambaye ni Bartimayo, maandiko inasema ya kwamba aliposikia habari za Yesu, Bartimayo alisema ya kwamba leo hii ndiyo siku yangu. Bartimayo moyoni mwake, kwa sababu alitamani sana atoke katika ile hali alikuwa kwayo. Bartimayo alitamani msaada, kusaidiwa na wanadamu. Bartimayo alitamani kila wakati, maana alikuwa na hitaji. Bartimayo alitaka mtu ambaye angeweza kumsaidia, lakini msaada wa mtu haikuwa ni msaada ambao ni msaada wa kudumu. Ilikuwa ni msaada ambayo atakusaidia leo, ikifika kesho hiyo msaada umeisha. Lakini aliposikia habari za Yesu, maandiko inasema ya kwamba Bartimayo aliitana kwa Yesu. Masaa imefika, watoto katika nyumba hii, masaa haya ambayo imefika, ambayo siku ni hii ya leo tarehe 19, maandiko imesema ya kwamba Bartimayo alipoitana, Yesu alitumana akasema ya kwamba waambie Bartimayo akuje mbele. Bartimayo alisema ndani yake, naona, akasema leo ni siku yangu kuwa vile kutakavyo kuwa, lakini siku yangu ni leo, lazima nikaweze kuona. Ndio maana Baba akanituma akaniambia nije niongee na watoto wateule katika nyumba, nije nikwambia kwamba unapomwamini Mungu, unapomwamini Yesu, kile kitu unachokihitaji utakiona. Unapoamini huyu Mungu, unapobeba mambo yako ukimpelekea, unapobeba shida zako kupelekea Mungu, hizo shida kwako zitaondoka. Ndio maana Baba akaniambia ukimwamini yeye utaona ukuu wake. Ukiamini yeye utaona makubwa ya Mungu. Ukiamini, ukiamini utaona. Bartimayo katikati ya umati, watu hawakupenda kuona Bartimayo akiitisha msaada. Hivyo hivyo ndivyo watu walivyo katika dunia ya sasa. Kuna watu ambao kazi yao hupenda sana ukienda kuwaomba, ukienda wakionekana wewe uko duni, hiyo ndio raha yao. Hawataki kuona umefanikiwa, hawataki kuona umeinuka. Mtu anapokuona umeinuka wanakuonea wivu. Lakini kitu nataka nikwambie ni kwamba usikubali mtu yoyote kukutoa katika hiyo network. Usikubali mtu yoyote akakutoa katika nafasi ambayo unajua ya kwamba hapa mahali nitasaidika. Bartimayo hakukataa, Bartimayo hakukubali. Masaa aliposikia ni nafasi yake, Bartimayo alisema ndani yake akasema, najua leo ni siku yangu. Hii mambo ya kusaidiwa Leo ni siku yangu, jawabu la moyo wangu. Nimesumbuka siku nyingi, leo nitapata jawabu. Masaa imefika, nimekuja kukuambia nafasi hii ni yako. Leo ni siku ya mtu katika nyumba. Baba ametumana nije nikwambia kwamba umetegemea watu vya kutosha, umeangalia watu vya kutosha, umetegemea watu wakikubeba. Mara hii kataa kubebwa, usibebwe na mtu, maana akikubeba yeye atachoka. Mwenye wewe amenituma nije nikuelezee, amini yeye peke yake, amini Baba peke yake, analo jawabu lako. Amini mwenye wewe, yeye peke yake anatosha, yeye peke yake anaweza. Baba amenituma nije nikwambie, mwamini Mungu, mwamini Mungu. Bartimayo angesikiliza watu, Bartimayo hangeona. Bartimayo angesikiliza wanadamu, Bartimayo hangesaidika. Siku ya Bartimayo ingempita. Lakini jambo la kunifurahisha ni kwamba Bartimayo aliona majira, Bartimayo alisoma majira, akasema ya kwamba leo hii ni siku yangu, majira haya sitakubali haya majira yanipate, haya majira haitanipita, lazima ning'ang'anie haya majira yangu, leo ni siku yangu. Bartimayo alisema leo sitasaidiwa. Bartimayo alikataa kusaidiwa, akasema ya kwamba hata kama sioni, kinywa changu kitaongea. Kinywa cha Bartimayo hakikukubali kunyamaza. Kinywa cha Bartimayo kiliitana Yesu. Kinywa cha Bartimayo kilipiga kelele, nayo kwa sababu ya kelele ya Bartimayo Yesu alisimama. Nimekuja kukuambia hiyo mbio unazokimbia usichoke, usifikirie ni bure. Wanadamu watakuona hauendi mahali, wanadamu watapima katika darubini zao, wataona ya kwamba hakuna mahali unaenda, lakini Baba amenituma nije nikuambie ya kwamba usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Hata kama watazuia, usikate tamaa. Kwako utaona hakuna njia, Baba ana njia nyingi, atahakikisha umefaulu. Bartimayo, maandiko inasema ya kwamba Bartimayo katika hali yake alikataa hiyo hali, akasema ya kwamba enough is enough, nimeshikiliwa mikono mara hii mahali masaa imefika. Alikataa kushikiliwa mkono. Ndio maana nimekuja siku ya leo niambie mama katika nyumba, umeshikiliwa mkono vya kutosha. Ukishikiliwa mkono, ukisaidiwa leo, maneno yako utayapata kule nje. Baba amenituma nije nikwambia kwamba achana na wanadamu. Baba amenituma nije niongee kwa masikio yako, nikwambie ya kwamba amesema ya kwamba uachane na wanadamu. Inua macho yako umtazamie yeye, inua macho yako umwangalie yeye. Yeye peke yake anaweza maisha yako, yeye peke yake atakupa jawabu, yeye peke yake atakupa suluhisho. Baba amenituma nije nikwambia kwamba muamini Mungu, amini Mungu peke yake, amini Mungu utaona, amini Mungu utaona, amini Baba utaona. Mambo yanapokuwa magumu, Baba amenituma nije nikueleze, inua macho yako, angalia hapo juu. Daudi akasema, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu Unatoka juu. Msaada wangu unatoka mlimani. Watoto wa Shalom, masaa imefika, mahali ambapo imefika, mwanadamu hatakuweza, mwanadamu atakuaibisha. Ukimpa mwanadamu maneno ya nyumba yako, mwanadamu atakuanika. Bartimayo alisema, akakusudia ndani ya moyo wake, akasema ya kwamba mahali nimefika, sitaki mwanadamu tena, sitaki kuangalia mtu, nataka kuona Mungu huyu. Hizi habari nazisikiaga. Bartimayo alisikia kila wakati akienda mahali, alikuwa akisikia habari za Yesu. Akaamua akasema, siku ile nitamsikia, siku ile nitasikia habari zake akipita kwa njia yangu, siku hiyo nitaisikia. Hiyo ndiyo siku yangu. Ndio maana nimekuja nikuambie watoto wa Shalom, watoto wa Mungu, Baba amenituma nije nikuelezee ile njia umesimamia, uko kwa njia ya sawa. Hiyo njia umesimamia, uko kwa njia ya sawa. Jiandae, kwa sababu mwenye wewe anapita, mwenye wewe anapita, analeta jawabu. Mwenye wewe anakuja, utapata jawabu, utapata suluhisho. Chochote kilichokuwa kimekukwamilia leo ni siku ambayo hakitakukwamilia tena, kitaondoka, kitaondoka, kitaondoka. Baba amenituma nije nikwambie, mwamini, amini Baba, amini Mungu, amini Baba, amini tu, utapona. Amini Mungu utaona. Bartimayo aliamini Mungu, Bartimayo aliona. Hapo hapo mahali ulipo, usijione uko duni, usijione umeachwa, usijione umeachwa, umeachwa na wanadamu. Wanadamu wamesonga kando ili waone filamu yako, ili waone vile utateseka. Nimekuja kukuambia, acha wanadamu wasonge kando, ndio mwenyewe wakuje. Mwanadamu akiwa karibu atazuia mwenyewe, hata kusongelea. Mwanadamu akiwa karibu na wewe atakupumbaza, hautainua imani yako. Mwanadamu akikuwa karibu na wewe, kuna watu ambao hawataki kukuonea vizuri, kuna watu ambao kazi yao ni kukufinyilia, lakini Baba amenituma nije nikwambie ya kwamba toka kwa watu wa kawaida, toka kwa watu wa kawaida, toka kwa watu waombea, toka kwa watu wa udaku. Wewe inua macho yako, mutazamie Baba, mutazamie Baba, mutazamie Baba. Amini Baba tu, amini Mungu peke yake. Utaona. Hautakaa katika hali hiyo siku zote. Hautakaa maisha ya kulia siku zote. Umelia vya kutosha. Leo Baba amenituma nije nikwambie kwamba umelia vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umetafuta msaada vya kutosha. Watu wamejaribu wakutoe kwa hiyo network, watu wamejaribu wakuvunje moyo. Umeonekana ya kwamba wamekwambia hutaendelea, umeambiwa ya kwamba huyu hatasonga mahali. Nimekuja kukwambia hiyo ni kinywa cha mwanadamu, lakini mwenye wewe ameniambia nikwambia kwamba wewe muamini tu. Ukiamini Mungu mambo yote yatakuwa sawa. Ukiamini Mungu kila kitu kitanyoroka. Ukiamini Mungu utaona baraka. Ukiamini Mungu utafanikiwa. Ukiamini Mungu utaendelea. Ukiamini Mungu atakusaidia. Ukiamini Mungu, ukiamini Mungu, Utafaulu. Amini Mungu, utaendelea. Amini Mungu, utafanikiwa maisha yako. Bartimayo alikuwa mtu ambaye hawezi akaona. Bartimayo alikuwa mtu ambaye hawezi akaona. Kazi yake ni kuombaomba. Lakini masaa ilipofika, kuombaomba kwa Bartimayo kulikoma. Kuombaomba kwa Bartimayo kulikoma. Maandiko inasema kulikuwako na mwanamke mwenye kutokwa damu miaka 12. Maandiko inasema huyu mwanamke aliishi maisha ya aibu, aliishi maisha ya kunuka, aliishi maisha ya kudunishwa, hakupendwa na mtu. Lakini jambo moja, siku moja aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, mwanamke katikati ya watu, mwanamke katikati ya watu. Mungu naye akikupenda, Mungu akiwa amekusudia kitu kwako, hata mwanadamu azuie, hataweza kuzuia. Mungu akiwa amekusudia, Mungu akiwa amekusudia, leo ni siku yako. Mungu leo amekusudia, leo ni siku yako. Hata wasimame hawatakujua, hata wasimame hawatakujua, hawatakujua. Haijalishi unakaa namna gani, haijalishi uko kiwango gani, Baba akiamua, Baba akiamua, Baba akikusudia, akisema leo ni leo, hakuna mtu wa hakuna mtu wa kukuzuia, hakuna mtu wa kusimama aseme hutapita. Nataka kukwambia, yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, maandiko inasema ya kwamba alitembea akitafuta msaada, hakuweza kupata msaada. Alitembea akitafuta msaada, alienda kwa wakunga, alienda kwa watu wa mitishamba, hakupata msaada. Lakini alipopata habari za mwana wa Mungu, naye ndani yake akaamini, akasema leo ni siku yangu hii, kuvuja na vuja, leo sitanyesha tena, leo ni kupona ninapona. Huyo mwanamke katikati ya umati, katikati ya umati, mama alipenya katikati ya umati. Hata kama kulikuwa na harufu, hiyo harufu Baba alizuia. Hawakusikia harufu, walisikia ni marashi. Baba alizuia, maana alikuwa amesema leo ni siku ambayo huyu mwanamke atapona. Katikati ya watu, mwanamke alipenya katikati ya watu. Mwanamke alienda pole pole, alienda pole pole. Masaa ikifika, Baba akiwa amepanga ya kwamba ni siku yako, hakuna mtu ambaye atakuona ukienda kufanikiwa, hakuna mtu atakuona. Itakuwa ni surprise. Itakuwa ni surprise, itakuwa ni surprise. Ndio maana Baba amenituma nije nikwambie, mwamini, mwamini Mungu, mwamini Mungu, utaona. Amini Mungu, utaona. Katikati ya watu utapita, katikati ya watu utapita. Utakuwa una aibu, wewe unaona aibu, mwenyewe waoni aibu, wewe unaona aibu. Huna mtu wa kukufunika, huna mtu wa kukusaidia, wewe unaona aibu, mwenye wewe haoni aibu, mwenye wewe atakufunika, mwenye wewe ana njia nyingi. Wakisema ya kwamba angalia vile kanakaa, mwenye wewe anasema mtoto wangu anapita, mtoto wa mfalme, Alama, mtoto wa mfalme anapita katikati, mtoto wangu anapita. Wakisema huendi popote, mwenyewe wanasema yeye ndiye amesema, waseme ya kwamba hakuna mahali unaenda, yeye ndiye amewapatia hiyo mawazo. Wakasema ya kwamba wacha tuone. Wamekaa wamesema wacha tuone atafika wapi huyu mtu. Saa anaenda wapi huyu? Hakuna popote anaenda. Mpe time. Nilimaliza. Wanapiga vifua, aende wapi? Wapi huyu? Nilimaliza kufunga, nilifunga kufunga huyu, nilifunga na nikafunika. Ngoja nikuonyeshe. Wao wakiingia kwa miungu yao, kuna vile ambavyo wanafanya, wanakuona unatembelea ndani kiasi ya kwamba hata hivyo ulivyo mkubwa, lakini kwa miungu yao unaonekana kadude kadogo. Wao wanaona kadude kadogo, lakini mwenye wewe anakuona lijitu la mtoto. Wanasema ya kwamba wacha tumwangalie ataenda wapi huyu, hakuna mahali anaenda. Wanasema ya kwamba huyu hakuna mahali anaenda, mpatie leo tuone ataenda wapi. Nimekuja kukuambia wapatie taimu, wapatie taimu. Wao wamekupa time, wao wamekupa masaa, wao wamekupa siku mbili. Nimekuja kukuambia hata wewe, hata wewe wapatie taimu, wapatie taimu, wapatie taimu, wapatie taimu. Jambo moja ninajua, ukimwamini Mungu utaona, utaona. Baba ameniambia leo ni siku ambayo watapigwa na butwaa. Wacha tuone, wacha tuone anaenda wapi huyu. Haendi popote. Wacha tuone, hana pesa huyu, hana pesa huyu, ni kuombaomba. Kwa akili yao Baba aliweka, kwa akili ya maadui zako Baba aliweka, hauendi mahali. Kwa akili zao Baba amewapiga na butwaa. Ukisonga hawaoni, ukisonga wao wanaona bado uko hapo chini. Wao wanafikiria hakuna mahali anaenda huyu, mpe time, hakuna mahali anaenda, hasongi popote. Wao wakifikiria, na huko babako aliye juu naye anakupa hatua, unapiga hatua, wanasema haendi huyu, haendi, tulimaliza. Wakisema walimaliza, babako naye anakupiga hatua, unasonga tena, huyu anaenda. Wanasema hapana, huyu haendi, angalia ako kwa chupa, huyu haendi. Na huku akisema babako anakupa hatua, babako anakupa hatua, huyu anasonga, wewe hauoni. Hapana, haendi, haendi, haendi popote, haendi. Na babako anakupa, babako anakupa hatua. Wanasema asongi, hakuna mahali anaenda, huyu pesa hana. Babako anakupa hatua, anasema mtoto wangu twende. Na pale juu amewekwa na nani? Huyu amepandishwa na wewe una wasiwasi, hakuna mahali anaenda huyu, nilimaliza. Uoni kwa chupa, angalia vile ninafanya. Ni kwa sababu Baba aliwaachia kivulivuli chako, wanaringa na kivuli, lakini wewe mwenyewe unapiga hatua. Wanasema Huyu anaenda, wanasema wachoka bure, haendi popote, muangalie, muangalie. Wakiangalia, wewe unasonga, wewe unasonga, wewe unasonga, bado wanang'ang'ana, wewe unasonga, haendi mahali. Wamengojea, umefika hapa, wanangojea, umefika hapa, wanafanya vile ambavyo unaweza ukaporomoka. Badala yake mwenye wewe mwenye amekushika mkono akakutoa pale, amekushikilia, akakupandisha, akasema ya kwamba wacha umuone, nimekuja kukwambia. Wanasema utaenda, wanasema utafanikiwa. My friend, nimekuja kukwambia kuendelea ni lazima, kuendelea ni lazima. Uko kwa mikono ya uko kwa mikono ya Baba. Baba amesema utafanikiwa. Wanasema ya kwamba huyo haendi. Baba amekufikisha hapa, wao wanaona, nilikwambia haendi popote, haendi popote. Hapa amefika, ndio ngojea uone, ngojea uone vile atabomboroka. Wanangojea ubomboroke. Baba amekupatia time, Baba bado amewapatia time, waone vile ambavyo mtoto wake, waone vile unaenda, waone vile unaenda. Saa zingine wanakuona pesa zinaenda ni kama zinaisha, tena unainuka. Ni Baba anafanya, Baba anawaonyesha bado ako kwa process. Nimekuja kukwambia mama, uko kwa process, bado uko kwa process, bado uko kwa process, bado uko kwa process, bado uko kwa process. Bado wanangojea, wanangojea uanguke, wanaona umepandika, wanangojea uende uombe nguo kwao, wanangojea, wanakupata, hauendi tena. Walikungojea, wamekungojea. Baba ameniambia watangoja sana, watangoja sana, watangoja sana, watangoja sana, watangoja sana, watangoja sana, watangoja sana. Hapo mahali umefika sasa, usio kurudi nyuma tena. Watangoja sana, mwenye haki wa nyumba hii, watangoja sana. Wamekaa hapa, hapa ni warm up, hapa unangojea, unangojea kuondoka, unaongojea kuondoka. Wakifikiria ndio utaanguka, wakifikiria ndio kuanguka, ndio wakifikiria ndio kuanguka. Wakiamuka kwa usingizi hawataambiwa na mtu. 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 Yale mazingira ulikuwa unakaa kwayo, wakiamuka kwa usingizi hawataambiwa na mtu. Wewe umeondoka, mazingira ya jana utaiona hivi. Wataamka kwa usingizi hawataambiwa na mtu. Na Baba akikuinua hakuna Baba akikuinua hakuna kurudi. Baba akikuinua hakuna. Baba akikuinua hakuna kurudi chini, hakuna kurudi chini, hakuna kurudi chini. Wanangojea yule mtu ambaye walikuwa wanangojea, tumpatie time, kesho utamuona, tumpatie time, kesho utamuona. Ikifika kesho, wakikuangalia vile walikuwa wamezoea, wakiangalia hawakuoni ndani, wanashindwa. Aliendaje? Hatumuoni. Wakikutafuta mahali walikuzoea.
Mungu aliwapatia akili ya upumbavu, akili isiyoeleweka. Wakaona wewe ndio wewe umewekwa hapa. Sasa wanapiganga kifua, wewe una shida gani? Huyu hauwezi toka hapa, uoni? Angalia, wataka nikuonyeshe. Wakifanya hivi kanaenda mpa. Huyo ni Pamela huyo. Wakitaka, unaona vile Pamela anaenda hivyo, anazunguka, hawezi akaenda. Wanafikiria Pamela atatoshea hapa. Hapana, hapana. Wakifanya hivi wanaona kameenda, wanasema unaona, unaona, unaona. Hivi ndivyo tunamchezeanga akili. My friend, my friend, my friend, watakoja sana. Ile vitu ameweka hapa haviendi. Kile waliweka hapa hakiendi, hakiendi. Wataulizana, wanafikiria ni picha ya mtu. Wao kwa akili yao wanajua, unajua yeye anavaanga hii nguo, na hiyo picha ulipopigwa, hiyo picha yako ulipochukuliwa, ulichukuliwa ukiwa umevaa nguo ya yellow. Hiyo nguo ya yellow, mambo ya kushangaza, ulipochukua hiyo nguo ulichukuliwa nayo picha. Hiyo nguo ya yellow ulichukua ukapatia mtoto wa huyo jirani. Jirani anafikiria ni wewe uko bado uko na nguo, kumbe si wewe. Hiyo nguo, hiyo kala ni ya huyo mtoto. Unaona, wanajua walikumaliza hiyo nguo. Wao walipochukuliwa picha walijua bado ni nguo yako. Na ulichukua hiyo nguo kwa roho safi ukampa mtoto wake. Sasa wao wakifikiria bado uko kwa chupa, wanakupeleka vile wanataka. Wakitaka kuinamisha wanainamisha. Wao wanafikiria ni wewe unainamishwa, kumbe badala ya wewe uinamishwe ni mtoto anainamishwa na wewe unapiga hatua. Wanasema wewe huyu mtu anaenda. Hapana, ya kusumbulia nini? Mimi ndio mkali wao. Wataka nikuonyeshe? Nionyeshe. Angalia, unaona hapa? Unaona vile nimemweka? Ngoja nikuonyeshe. Unaona vile anafanya? Hivyo ndivyo nimemfanya. Haendi popote na mkoroga. Akifanya hivi, wewe hatua wa huko, mtoto anabaki. Mtoto network haisomi. Mtoto network haisomi. Wakifikiria sasa ndio wakasema hapana, nimemuona soko, nimemuona soko. Uniamini, uniamini na kuamini wewe ni mkali wao, wewe ni mkali wao. Ndio nikwambie bado sijamtoa kwa chupa. Niulize watoto wa Shalom, wewe unatoshea kwa hii chupa? Mtoto wa Shalom, hata mtoto wako yule unanyonyesha anatoshea kwa hii chupa? Wewe ni mkubwa sana. Na wale ambao wanawekwa kwa chupa, wale wachawi wanasema kwamba tumewaweka kwa chupa. Wanachukuanga kizazi chao wanakiweka kwa chupa wakifikiria kuwa ni wewe. Si wewe. Itafika mahali wataanza kulumbana, wewe ulinidanganya, kuliendaje? Wataanza kulumbana. Wakianza kulumbana, wewe hauko. Wakianza kugongana, wewe hauko. Uko mbali sana, uko mahali uliko, umekaa starehe, unawaangalia, unawacheki pole pole. Ni kwa sababu Nguvu zake mwenye wewe alikuja akakuweka kwa mkono wake, mwenye wewe alikuja akakuandika kwa mkono wake, jina lako akizunguka anasema huyu ni Pamela, akisema ya kwamba huyu ni Pastor Macharia, hiki ni chombo changu, hiki ni chombo changu. Jina lako mama limeandikwa kwa kiganja cha mkono cha mwenye wewe. Wanaokutafuta watakutafuta, watakutafuta. Tulimficha wapi? Watakutafuta, hawatakuona. Ile chupa yao itashindikana. Itabidi warudi kwa kikao, waseme kumeendaje, waseme kwamba itabidi sasa tubomoe, tubomoe tuone kuliendaje. Wakipiga zile darubini zao, wakifanya maombolezo yao, vile walikuwa wametaka uomboleze, badala ya wewe uomboleze, ni wao wanaomboleza, ni wao wanaomboleza, ni wao wanaomboleza. Bartimayo alijulikana ni mtu wa kuombaomba. Bartimayo alijulikana ni mtu wa kuombaomba, ni mtu ambaye haoni, kazi yake ni kupapasa. Aliambiwa na watu, alisaidiwa na jirani, jirani akamsapoti, akampatia, akamshika mkono, akampeleka pale mbele. Alipompeleka pale mbele, jirani akamkwepa, akamwacha mataani. Jirani akamkwepa, akamwacha mataani. Hivyo ndivyo katika nyumba watoto wa Shalom tumeachwa mataani, tumeachwa mataani, wakijua ya kwamba hatuwezi enda bila wao. Hawakujua mwenye sisi ameamua, hawakujua mwenye sisi amekuja pale mataani. Si mataani, umewekwa kwa njia, umewekwa kwa njia. Ndio maana nimeambiwa nije nikwambie, mwamini Mungu utaona, mwamini Mungu utaona, mwamini Mungu utaona. Hata kama unapapasa leo, amini Mungu tu, amini Mungu tu. Hata kama hauoni leo, amini Mungu tu, utaona, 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 utaona. Mwamini Mungu utaona. Maandiko inasema wale watu wakachukua Petro, wakachukua nyavu zao, wakaenda kuvua, wakaenda kutafuta samaki. Maandiko inasema walienda kutafuta samaki, samaki hawakuziona. Walifanya kazi ya kuchoka. Ndio maana katika nyumba ya Shalom tumefanya kazi ya kuchoka, tunaona hatujafanikiwa. Tumefuata huyu mzee, huyu mzee hatuoni lolote. Nimekuja kuambia wachana na mambo mengi. We uko kwa njia ya sawa, we uko kwa njia ya sawa, we uko kwa njia ya sawa. Nimeenda na mzee sijafanikiwa. Usikate tamaa, usikate tamaa. Siku yako yaja, siku yako yaja, siku yako yaja, siku yako yaja, siku yako yaja. Bartimayo, siku yako yaja. Petro akaenda kuvua samaki. Wakaenda, wakaenda, wakafanya kazi ya kuchoka, wakafanya kazi ya kuchoka, hawakupata samaki hata mmoja. Kile kitu walikuwa wanaona, walikuwa wanaona takataka kwa nyavu. Kile kitu walikuwa wanaona, walikuwa wanaona takataka kwa nyavu.
Hawakuona samaki, hawakuona kitu ya kuwatia moyo, waliona takataka katika nyumba ya Shalom. Umekuja kumtafuta Mungu, unakutana na moto amekuwa ni shetani, anakupiga gumbura moja, anakuvunja moyo. Nimekuja kukwambia achana na huyo. Umekuja kuona Mungu, umekuja kuona Mungu. Mungu mwenye hiyo nyumba atakuja. Mungu mwenye hiyo nyumba atakuja, atakuja, atakuja. Waliotaka uvalishwe aibu watavaa wenyewe. Maandiko inasema Petro katika bahari akaanza kuvuka. Wamefanya kazi ya kuchoka. Maandiko inasema wakafanya kazi ya kuchoka sana. Maandiko inasema ya kwamba hawakupata samaki, hawakupata samaki. Lakini jambo la kushangaza, Yesu alienda katika hiyo njia. Yesu alipoona wametafuta samaki, wakaona hawajapata samaki. Pengine hata walikuwa walipata ile kobra. Kobra ikaingia kwa hiyo nyavu yao, wakatoroka wakasema, jamani, hii kobra itatumaliza. Lakini mwenye uweza alipokuja, kobra alitoroka hiyo njia. Mwenye uweza alipotokelezea, kobra alitoroka hiyo njia. Akawaambia Petro, naona mnatafuta samaki. Petro akamwambia kwamba mwalimu, tumetafuta, tumechoka, tunaenda. Akawaambia hapana, msiende, usiende wewe, kaa kwa hiyo njia, usitoke hapo. Petro akaambiwa usitoke hapo, regesha nyavu. Petro akaambiwa regesha nyavu. Katikati ya kilindi, katikati ya kilindi, Petro akafikiria, akasema, huyu Wafula ananiambia nirudi kufanya kazi, siwezi fanya hiyo kazi, siwezi fanya hiyo kazi. Wafula amenichokesha, siwezi fanya hiyo kazi. Fuata neno la nabii. Petro akasema, mwalimu, nimefanya kazi ya kuchoka, siwezi. Akamwambia, rudisha nyavu katika kilindi, rudisha nyavu katika kilindi, rudisha nyavu. Watoto wa Shalomu, mlipigwa mkaambiwa mnajifanya una pesa nyingi, usitoe pesa. Huyu mzee unamfanikisha, huyu mzee unamfanyia sijui nini, huyu mzee unajipendekeza. Nimekuja kukwambia rudisha nyavu, rudisha nyavu. Wataka kumuona Baba, rudisha nyavu. Wacha mambo mengi, rudisha nyavu. Rudisha. Petro akakaa akamwangalia Mwokozi, akamwambia, kwa sababu umesema nitafanya. Hii inamaanisha Petro alikubali kumwamini Yesu mwana wa Mungu. Aliporudisha nyavu, aliona samaki. Nimekuja kukwambia mteule, nimekuja kukwambia mteule, wacha kusikiliza mambo ya watu, wacha kusikiliza wale watu ambao wanakutoa kwa network. Nimekuja kukwambia leo kama nabii na kama mtumishi wa Mungu, nimetumwa na baba yako aliye juu, nimetumwa na mwenye wewe. Nimeambia baba ya kwamba atumie kinywa changu kama kinywa chake, ili kwamba nikisema na wewe unielewe ninasema nini. Nimekuja kukwambia rudisha nyavu zako mahali ambapo ulikuwa unafanya kazi, rudisha nyavu zako mahali ulikuwa unafanya huduma, Rudisha nyavu zako, rudisha nyavu zako. Hiyo kazi unayofanya si kazi ya bure. Rudisha nyavu. Hiyo kazi unayofanya si kazi ya bure. Rudisha nyavu, utaona Mungu. Rudisha nyavu, utamuona Mungu. Petro aliamini Mungu. Petro alimwamini Mungu, alimwamini Yesu, akarudisha nyavu. Aliporudisha nyavu, maandiko inasema ya kwamba samaki zilijaa, samaki zilijaa. Walishindwa watafanya namna gani? Waliita majirani, hawakuwa wachoyo. Waliita majirani, hawakuwa wachoyo. Waliita wenzao, wakawaambia kwamba samaki ni wengi, kujeni tuone samaki. Nimekuja kukuambia hata wewe hali ulionayo, hiyo shida unayoiona, nimekuja kukuambia hiyo shida siku ya leo inaondoka kwako, hautaiona tena. Hiyo shida unaiona, hiyo shida unaiona kwako haitadumu. Jambo moja nitakwambia, amini Mungu utaona. Amini Mungu utaona. Wamesema huyu haendi popote. Wamesema ya kwamba nyavu zake, biashara zako hazitaendelea, biashara yako hautafanikiwa, hautaenda mahali. Nimekuja kukwambia, Baba amenituma nije nitangaze kwa anga yako. Mahali pesa zako zilifungwa leo zinafunguliwa. Mahali zilikuwa zimewekwa leo zinaachiliwa, leo zinaachiliwa. Ile anga yako ilikuwa imefungwa, hiyo anga inafunguliwa. Watoto wa Shalom, mahali walikuwa wamefungiwa, ninaona milango yao inafunguka, milango yao inafunguka. Wanaondolewa kwa vifungo, wanatoka kwa vifungo. Ninaona baraka za watoto hawa, ninaona zinafunguka. Masomo ya watoto naona inafunguka, naona inafunguka. Biashara ya mtu naona inafunguka, naona inafunguka. Pesa za mtu ziliwekwa kwa nyungu, nyungu imeshindikana. Moto unawaka, moto unawaka pale kwa nyungu, moto unawaka pale kwa nyungu. Vitu zenu zinaachiliwa. Haijalishi walikuweka wapi, haijalishi walikufunga wapi, hata kama huyu hakuna mahali ataenda, tumemfunga na tumemfunga na tumemfunga na tumemfunga. Kila mahali wanaendanga, wewe ni kiti chao. Wanajua kwamba walifanya finishing kitambo, hakuna mtoto huyu hata waizaa. Kwao wanajua kwamba hautawaizaa. Mwenye wewe ana njia nyingi, mwenye wewe ana njia nyingi. Watafikiria bado uko kwa mafundo. Mwenye wewe ana njia nyingi, yeye anafungua. Mwenye wewe ana njia nyingi, yeye anakufungua. Wanasema hautazaa, yeye anakufungua, yeye anakufungua. Wakifikiria bado uko kwa mafundo, kumbe hauko kwa mafundo, kumbe hauko kwa mafundo. Mwenye wewe amekuandaa, mwenye wewe amekutayarisha. Wakisema ya kwamba hata siku zake za mwezi, siku zake tulifunga, Hatawahi pata. Mwenye wewe alisema amefungua, ametayarisha. Bado wanafikiria kwamba uko kwa mafundo, kumbe mwenye wewe aliingia huko akakutengeneza, akatayarisha, akakuweka simati. Mambo inapoendelea, wao wanajua mambo haiwezi badilika. Wanapokaa wakiona, wanajua bado uko kwa mafundo. Wao wanaona mambo inabadilika, mara wanakuona unakula maembe, mara wanakuona unalamba pilipili, mara wanakuona yani Mungu akikubariki, Mungu akikubariki anaweza akakubariki na vishindo vyote. Pilipili yenye haiwezi karambika, wewe utaramba. Huyu hakuna mahali anaenda. Tulimaliza. Tulimaliza. Ngukulia no mundo no. Siana siakwa, siana siakwa. No mundo. Mtu aweze akamugusa. Mtu aweze akamugusa. Anajifanya. Ukipigiwa unafikiria ni rafiki. Ngukulia weba ni kanisani. Huyu atapotelea kanisani. Uko kanisani. Uko kanisani. Ni kanisani. Nimeenda kuona pasta. Huyu hakuna mahali anaenda. Wao wanajua walikumaliza. Wachana huyu anaendanga, huyu anaendanga kwa mtu wa pasta huyu. Huyu ni mtu wa Wafula na aendi popote. Sasa wewe unaenda. Wao wanajua walimaliza. Kumbe Mungu aliye juu aonaye siri na anajua amekutengenezea njia. Wao wanaona ukienda kwa, wakikuja kwako wanaona uko tu. Wewe uko tu. Unakaa bure. Unakaa ujielewe. Unakaa ujielewe. Unakaa tu hata mtu ujielewi. Wanashindwa na haka kalimeza nini? Maana walijua hauwezi ukapata mimba. Hawajui mwenye wewe aliingia kwa mizimu, akatengeneza, akanyorosha. Tumbo lako liliandaliwa na baba mwenye wewe akatengeneza, wakifikiria ya kwamba bado hautapata. Wanaona mambo yanabadilika, wanaulizana ngukulia, huyu kuliendaje? Anasema achana na huyu, ni kiazi alikula, huyu ni sima. Wanafikiria ni sima, kumbe ni mtoto, kumbe ni mtoto. Wanafikiria ni sima, kumbe ni mtoto. Wanakaa wakifikiria kuliendaje kama kikwetu. Wanauliza nanga ngukulia kibetiki eba ni kanisani. Wewe umeenda kanisani, unaambia Mungu, Mungu asante, maana umetenda. Wao wanafikiria umebeba sima, na umebeba sima ya kiroho kweli. Maana mwenye wewe akiamua kushangaza dunia, ni nani angelijua? Hana angeona mtoto. Ni nani angelijua? Wataona mambo yanabadilika. Wataona mambo yatabadilika. Wanaona mama anaendelea, wanashindwa kuliendaje, wanapiga darubini zao, mambo yamebadilika. Ni vile wawezi wakarudi reverse wakakoroga, maana ni mwenye wewe. Kile kitu Baba ameweka kwa mkono wake, hakuna mtu wa kumpokonya. Kile kitu Baba ameweka, kile kitu Baba ameweka kwa mkono wake, hakuna mtu wa kumpokonya. Hakuna mtu.
Wa kumpokonya unayeng'ang'ana na kitu ambacho Baba ameweka kwa mikono yake, my friend, utasafa, ataumia sana. Ndio maana nikaimba nikasema, waliotaka nifariki, waliotaka nisionekane, itawakosti sana, nitawakosti kweli. Wanaocheza na nyumba ya Shalom, wanaocheza na mama wa Shalom, wanaocheza na wateule wa Baba, itawakosti, itawakosti, itawakosti. Kilichowekwa kwa mikono ya Baba hakuna mtu anaweza akatoa kwa mikono ya Mungu. Hakuna mtu anaweza akapokonya Mungu wewe ukatoka kwa mkono wa Mungu. Itawakosti sana, maana hautatoka kwa mikono ya Baba. Ndio maana Baba akaniambia nije nikwambie ya kwamba mwamini Mungu utaona. Mwamini Mungu utaona. Usione mambo haiendi. Usione umechukiwa na watu. Usione umechukiwa na watu. Ukaona dunia imekumaliza, ukaona dunia imekugeuka. Mimi hupenda kusema ya kwamba nisipendwe na mtu, lakini nipendwe na Baba. Nikipendwa na Baba, nikipendwa na Baba, nasikia nimefarijika. Nikipendwa na Baba, nasikianga nina amani. Watoto wa Shalom, wacha kupendwa na mwanadamu. Fanya urafiki wako na Mungu, urafiki wako mkubwa, wacha awe ni Mungu. Utamuona, utaona makubwa. Mungu akikupenda utaona makubwa. Amini Mungu, utaona makubwa. Mambo kwa maisha yako yatabadilika. Mambo kwa maisha yako yatabadilika. Mambo kwa maisha yako yatabadilika. Watu huenda kwa wengine, mkienda kusalimiwa, mtu atasalimia, salimiwa vizuri, salamu za nguvu, lakini akifika kwako anakusonya akipita. Usiumie moyo, akusonya asikusonye, usiumie moyo. Jipigie mwili wako pole, mwambie Mungu huyu amefanya, wewe wasemaje? Akusonye asikusonye. Una haja na mwanadamu? Kuwa na haja na Mungu. Salamu nyingi za wanadamu, mara nyingi salamu za watu wanakuja kusalimiana kwa sababu ya kukuumiza, sababu ya kukukera. Saa zingine ninakuja, wewe unafikiria nimekupenda, kumbe nina habari zako, ninakuja kukuaibisha, unafikiria ninakuhagi. Kuna kitu nitaambia watoto katika nyumba hii. Utaonekana mjinga, utaonekana mpumbavu, utaonekana haujui lolote. Hupenda kusema ka green. Hivi nilivyo, unaweza ukawa umeongea ripoti yako yote niko nayo, lakini tukikutana hata hiyo hainihusu. Shalom, uitikie usiitikie, nimemaliza. Uitikie usiitikie, hainihusu. Mimi maneno yako uliongea jana niliyapata jana jana hiyo, na nikayabeba nikakumpatia mwenye mimi. Daudi alikuwa anatafutwa na Sauli. Alitafutwa na Sauli, mipango ilikuwa inapangwa kwa nyumba ya Sauli. Kwani Daudi alikuwa, lakini katikati ya hiyo nyumba kulipatikana mtu wa kufanya nini? Kuna msemo baba alisema, wewe unaleta mambo ni kama wewe ndio alamu.
Unafikiria kwamba kule umepeleka huyo ndiye ataweka. My friend, mimi husema hivi, usije kwangu ukisema ati oh sijui nini. Pengine uniambie mtu, kuna mtu ambaye siwezi mwambia, lakini ukiniambia hiyo ripoti inaendanga direct. Ni kama huyo mtu kwanza, huyo mtu unaniambia kumuhusu, masikio yake iko hapo hapo, nitapeleka, maana siwezi kuweka, siwezi. Lakini kama wewe umenisema yako nitahifadhi, ile wewe umesema nitahifadhi, kwa sababu ninajua ni wapi mnaingia mafichoni na nitaipeleka mahali. Lakini useme kwamba unataka kunigonganisha na huyu ama umeongea ubaya wa huyu, mimi umwambie sikiza, nasikia wewe unafanyanga hivi na hivi na hivi, wacha. Hiyo ripoti yako itafika. Na kama kuna mwenyewe ana kiherehere ya kwenda kuuliza, nikija kuulizwa nasemanga nilisema. Mimi nilimwambia kwa sababu nilitaka apone, nimsaidie. Kitu ninataka kusema ni kwamba watoto wa Shalom, achananga kupigana. Maneno mnarusha huku, unarusha huku, unarusha. Hiyo haikupeleki mahali. Haikupeleki mahali. Bartimayo angebeba maneno ya watu, hangepona. Kitu iliyoko ni kwamba wewe ukikanyagwa kidogo, ukanyagwe tu kidogo, hata si sana, ama bahati mbaya tu umegongwa, mikoba unaenda ni kama ambao huyo ndio Mungu wako. My friend, hii tuko, wacha niseme, hii kanisa ni bahari. Kanisa ni bahari. Huwezi pata watakatifu wote. Pastor Mteke, si wewe unagongwangwa pia. Tena wanasema vibaya sana. Lakini si tuko. Unasema ni vile jifundishe. Wewe unakuwa karoho kako kadogo kama kipepeo. Jijaze vizuri. Makombora mengine mimi husema, makombora mengine yakija yanakufanya unakuwa mkubwa ndani. Yanakufanya ni kama ambao unapewa ni lift. Ni kama umefinyiwa mahali unarushwa juu kabisa. Sasa unapata kwamba huwezi ukababaishwa na chochote. Una lazima utembee na Mama Jackie. Achana na Mama Jackie, ni mwanadamu. Nitafanyaje nitembee na huyu mama? Huyu mama ni mwanadamu na ana weakness zake. Hivi mnamuona ni mwanadamu na ana weakness zake. Na hata si ajabu, kwanza zake weakness zake ndio mbaya zaidi hata kukuliko. Kaa na Mungu. Kaa na huyu peke yake. Yeye ndiye atakuweza. Na yeye peke yake atakupigania. Hata kama hakuna heshima, ukiwa na huyu heshima utaipata. Ukiwa na huyu heshima utaipata. Kuna watu wanajua kucheza. Pengine unaweza ukacheza, mtu akaingiwa na karoho akakwambia unachezanga vibaya. Cheza vile unataka, hata Daudi alicheza. Kama ni kuruka, ruka, maana hiyo ndio masaa yako umepewa. Leo tunatoka hapa, huko nje utaruka tena. Utaenda kuruka, hizo msiku utaipata wapi? Kama ni kuruka, ruka, zilete, maliza, leta.
Maana yule mtu unafanyia hiyo kazi yuko kwa hiyo nyumba, anaona. Wewe mtu amekwambia usicheze hivi, usicheze hivi, usifanye hivi, fanya, ufanyii yeye. Unasikia ndelelele, zilete hizo ndelele, leta. Mwenye wewe amefurahi, mwenye wewe anataka hizo, hiyo ndio nafasi yake. Ibada mupe, mupe. Wacha kuvunjwa moyo na mtu ati unacheza, unajua wanaume nini? Tukija kwa nyumba ya Mungu, tumekuja kumwabudu, tumpe ibada. Tumekuja kumpa Mungu ibada. Yule Mungu ambaye tunayemwamini, tumekuja kumpa ibada. Maandiko inasema anakaa katikati ya sifa zake. Hata mimi nikizileta, wakizileta hapa, uniletanga hivi. Uleta, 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 tukainuka. Na ninajua nikifanya hivyo sifanyii mtu. Na ukikereka na kucheza kwangu, funga macho. Ndio hiyo. Hiyo ndio Mungu hukaa katikati ya vitu kama hivyo. Na ndio maana Mungu akaumba Pamela aweko, Pastor Muteka aweko, na wengine waweko, Mama Njeri uweko. Tukija pamoja, tusunguze, tuzilete, tuinuke, tule. Ni ibada. Usikubali. Ni vile tu bado nafanya mazoezi ya yule msichana. Ninafanya, siku ingine nitakuja yule msichana. Kuna vile anaziletanga hivi alafu analeta hivi alafu kanaenda. Ninafanya mazoezi. Na nipate mtu asimame mbele. Mtu tu asimame mbele aniambie vile unachezanga si vizuri. Nitapita na yeye. Kwa nyumba ya Mungu, be free when you are doing something, kwa sababu ya huyu mzee wa miaka mingi. Ikifika ni masaa ya sifa, hakuna ungwana. Na ukiona mimi nimesimama kama mlingoti, wacha mimi na mambo yangu, we chukua yako. Ninakaa ni kama hapa. Reverend, hapa kuna Kibrania. Ni kama watu hapo walikanyagwa. Ndio maana nashindwa. Kuna laini huwa naionanga hapa, lakini siioni. Nashindwa na hii laini ilienda wapi na kuliendaje. Kuna ile ingine ya kinyana kuanga nayo, bado nafanya mazoezi. Pia mimi nitakuja nayo. Maana sasa niko mbele za Baba.
Ikiwa mbele za Baba na ninaamini, mimi namwamini Mungu, na kwa sababu ninamwamini Mungu na nataka kuyaona, nisipocheza nitajuaje? Pengine katika kucheza kwangu ndio nitamwonea Mungu hapo. Nitajuaje kwa kucheza kwangu nikicheza hapo ndipo Mungu atakuja nisikie sauti, maana natamani kusikia hiyo sauti yake. Ikiwa ni kucheza, kama ni kumfanyia Mungu kazi, fanya kazi ya Mungu, fanya. Usitamani mtu akutoe kwa hiyo laini. Wewe haufai kukaa hapa, wewe yeye ndiye anafaa. Yeye ndiye anafaa. Usikubali. Tuliambiwa na Baba tuwe manoki. Na umanoki haiji soft soft. Umanoki hauji soft soft. Kuna kwingine naendanga missing, lakini kwingine siendi missing. Utafikiria nimeenda missing, utanipata kule. Kama ni Mungu, fanyia Mungu kazi. Maandiko inasema ya kwamba Bartimayo alipotoka, aliposikia habari za Yesu, maandiko inasema ya kwamba aliitana. Alipoitana, kuitana maana yake ni kwamba alimwamini huyu Yesu, akajua kwamba huyu nikimpata leo mambo yangu inabadilika. Kuna watu katika nyumba hii mmekuja siku ya leo mkijua ya kwamba nitakapotoka kwa ile ibada, nitatoka kwa ile ibada mambo yangu kama yamebadilika. Na ndio maana nimekuja kukwambia kwamba ukimwamini Mungu utaona mambo yakiwa yamebadilika. Ukimwamini Mungu utaona kazi yako imebadilika. Ukimwamini Mungu utaona watoto wako wamebadilika. Ukimwamini Mungu utaona kule ambapo unaenda ni mbali. Ukiamini Mungu utapata ploti zako. Ukiamini Mungu utapata vitu vyako. Maana maandiko imesema Bartimayo alimwamini, aliamini huyu Yesu, akajua leo nitapona, leo nitaona, na aliona. Je, si zaidi sana watoto wa nyumba hii ambao mko kwa hii nyumba, si zaidi sana mnataka kumwona huyu Mungu? Mnataka mtembelewe na Mungu? Na kwa sababu mnataka kutembelewa na Mungu, Mungu yuko katika nyumba hii ili kwamba akupatie haja ya moyo wako. Mungu yuko katika nyumba hii ili kwamba akupatie kile kitu ambacho kilikuwa kimetolewa kwa maisha yako. Chochote kile kilikuwa kimetolewa kwa maisha yako, leo ni siku ambayo mwenye wewe anaenda kukuregeshea, utaona vitu vyako. Kwa sababu ya masaa, nataka kabla hatujaingia kwa kuomba, uko katika hii nyumba hii unasema kwamba kwa sababu unataka kumuona Mungu. Maandiko inasema kwamba Mungu ametutumia akasema kwamba tukimwamini tutaona. Na katika nyumba hii unasema kwamba kuna mambo nataka kuona Mungu akikufanyia. Chukua sadaka yako tu ambayo unasema kwamba hii sadaka nimeenda nayo mbele za Baba, nataka hii sadaka nimuone Mungu. Chukua sadaka yako tu katika anga hiyo. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako, weka kwa madhabahu. Mwambie Mungu nimekuja, nataka kukuona. Mwambie Mungu leo nimekuja, nataka kukuona. Maana hiyo sadaka yako ambayo unaitoa leo ni sadaka ambayo unasema kwamba umekubali ile neno ambayo Mungu ametumana kwa maisha yako. Umekubali lifanye kazi kwa maisha yako.
Njoo na sadaka yako. Kimbia tu kwa haraka na sadaka yako. Kimbia tu kwa haraka na hiyo sadaka yako ambayo unasema. Njoo ukisema ya kwamba Mungu nataka kukuona. Njoo ukisema Mungu nataka nikuone leo. Nataka nikutane na wewe. Nataka nikutane na wewe siku ya leo. Njoo ukisema Mungu nimekuja, nataka kukuona. Umetuma mtumishi wako, nataka kukuona leo. Njoo na sadaka yako. Ukija na sadaka yako, sema kitu kwa hiyo sadaka. Nataka kukuona kwa watoto wangu. Nataka kukuona kwa nyumba yangu. Nataka kukuona kwa maisha yangu. Njoo na sadaka yako. Njoo na sadaka yako katika uwepo huu. Njoo tu na hiyo sadaka yako katika uwepo huu. Njoo ukimwabudu Mungu ukisema, Mungu nimekuja, nataka kukuona. Mwambie Mungu leo nataka kukuona. Mwambie Mungu leo nataka kukuona. Mwambie Mungu leo nataka kukuona. Nataka kukuona. Nimesikia mambo ya watu wengi. Watu wameongea mambo kwa maisha yangu vibaya, lakini leo nataka kukuona. Mwambie Mungu leo nimekuja, nataka kukuona. Mwambie Mungu nimekuja, nataka kukuona leo. Nataka nione maisha yangu yakibadilika. Nataka kuona mambo yakibadilika. Njoo na sadaka yako. Mwambie Mungu nimekuja, nataka kukuona. Nataka kukuona. Nataka kukuona Mungu. Nataka kukuona. Nataka Bwana Mungu, nataka kukuona leo. Leo ni siku yangu. Nataka kukuona. Nataka kukutana na wewe. Nataka kukuona. Nataka kukuona. Nataka kukuona. Katika hali hiyo, uko katika nyumba hii, unasema ya kwamba mama, mtumishi wa Mungu, nimekuja. Mimi ni kama Bartimayo. Nahitaji Mungu anitembelee. Nahitaji kuguswa na Mungu. Nahitaji kutembelewa na Mungu. Nahitaji kuona Mungu siku ya leo. Uko na hiyo tamani ya moyo wako ya kwamba nataka kuona. Nataka Mungu akaweze kunitembelea. Uko na hiyo tamani ya moyo wako, chukua hatua, njoo hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Njoo hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Naona nyumba ya baba, watu wa baba wako sawa. Watu hawana, hakuna wenye wana mahitaji. Kwa hivyo tutasimama sisi wote. Unajua tu unahitaji kuombewa na Mungu, unahitaji kutembelewa na Mungu. Unaruhusiwa. Chukua nafasi yako, njoo. Waimbaji mtatupatia worship. Njoo. Unapokuja hapa mbele, uwe na imani na Mungu. Uwe na imani na Mungu. Ukiwa na imani, mambo yote yatakuwa sawa kwako. Ni imani tu. Ukiapply imani yako, unatoka hapa na muujiza wako. Ukiapply imani yako, utatoka mahali hapa na muujiza wako. Worship.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote.
Songeni mbele. Songeni mbele.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, ni muweza, aweza yote. Imba Yesu, Yesu anaweza,
Yesu ni muweza,
ni muweza, aweza yote. Imba Yesu, Yesu anaweza,
Jiachilie mbele za Mungu.
Yesu anaweza.
Jiachilie mbele za Mungu.
Yeye anatosha.
Jiachilie mbele za Baba. Mwambie Baba nimekuja. Mwambie Baba nimekuja. Mwambie Mungu nimekuja.
Yesu anaweza.
Mwambie Mungu. Mwambie Mungu nimekuja.
Yesu ni muweza.
Mwambie Mungu nimekuja. Mwambie Mungu nimekuja. Ongea na Baba. Mwambie Baba umekuja. Mwambie Baba umekuja. Mwambie Baba umekuja. Mwambie Baba umekuja. Mwambie Baba nimekuja. Nataka kukuona. Mwambie Baba umekuja. Mwambie Baba. Ongea na Baba. Ongea na Baba. Mwambie umefika. Mwambie Baba. Baba nimefika. Mwambie Baba. Baba nimefika. Nimefika. Ikayatala. Mwambie Baba. Mwambie nimefika. Mwambie Baba. Nimefika. Yesu. Nimefika. Baba. Niko hapa. Nimefika. Enda mbele za Baba. Mwambie Baba umefika. Mwambie umefika. Rikayata boletalama. Mwambie mwambie Baba nishike. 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 Rikayatala boletala bosa. Rikaya mama. Niko hapa. Niguze tena. Sema. Oh. Twende, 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 twende. Mbingu imekubali. Mbingu imekubali. Bartimayo aliitana. Bartimayo aliita Yesu. Bartimayo aliita. Tunaenda kuita mara saba. Tunaenda kuita Yesu mara saba. Utamuona Mungu leo. Tunaenda kuita Yesu mara saba. Nitakapohesabu mara ya kwanza, utaita hii jina la Yesu. Utaita kwa sauti yako. Hilo jina ndilo jina litakalo kuokoa. Hilo jina ndilo liko na ufanisi wako. Nitakapohesabu mara ya kwanza, utaita Yesu kwa sauti. Nitakapohesabu mara ya pili mpaka mara ya saba, wewe utaita Yesu. Naye Yesu atasikia. Yesu atakuja kukuokoa. Yesu ndio huyo. Haya, neema ndio hiyo imeshuka. Haya, neema ndio hiyo imeshuka. Mara ya kwanza, neema ndio hiyo imeshuka. Neema ndio hiyo imekuja. Neema ndio hiyo imekuja. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. Haya ndio hiyo. Haya ndio hiyo. Haya ndio hiyo. Haya ndio hiyo. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Kazi inatendeka. Mara ya sita. Haya ndio hiyo. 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 Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Haya, haya. Mara ya saba. Haya, fire, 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 Neema ndio hiyo, neema ndio hiyo, neema ndio hiyo. Kile kunatafuta ndio inakuja, ndio inakuja, ndio inakuja, ndio inakuja, ndio inakuja. Na kupiga moto, na kupiga moto. Fungua maisha yake haraka, fungua maisha yake haraka, fungua maisha yake haraka. Na kupiga moto, na kupiga moto, na kupiga moto, na kupiga moto. Fanya haraka, fungua, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka. Ini moto, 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 moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Na kupiga moto, na kupiga moto. Out! Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Toka kwake, achia maisha yake, ondoka kwa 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 maisha yake. Out! Na kupiga na moto, na achilia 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 moto, na kuachia moto, na kupiga moto. Out! Achia maisha yake, achia maisha yake, toka, toka kwa maisha yake, achia haraka, achia haraka. Hii ni moto, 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 hii ni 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 moto. Out! Toka kwa maisha yake, toka maisha yake, toka! Fungua, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, fungua haraka, toka! Kwenda kabisa, kwenda, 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 kwenda kabisa, kwenda kabisa. Achia maisha yake, out! Toka kabisa, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Fanya haraka, fanya haraka, toka! Kwenda kabisa, kwenda kabisa, kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake, achia mtu maisha yake, achia maisha yake, achia mali yake, achia maisha yake, achia huduma yake, achia haraka, toka kwake, toka kwake, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake. Achilia maisha yake, achilia watoto wake, achilia watoto wake kabisa, achia maisha yao. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Wale ambao mmesimama mnaweza mkarudi, mniachie wale ambao wako chini. Wale ambao wako chini mtawaacha hapo, kuna maombi tafanya. Rikaya mama shantela rikayanta. Baba ameniambia, Bartimayo aliambiwa jipe moyo, anakuita. Jipe moyo, anakuita. Mwenyewe ameniambia nikwambie, jipe moyo, umwamini yeye anakuita, utamuona. Kile kitu ulikuwa unatamani, kile kitu unataka kuona, kile kitu unataka kuona. Angalia mbingu imekubali, angalia mbingu imekubali, angalia mbingu imekubali, angalia mbingu imekubali. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Rikayanta lama rikayenta labo rikayama maolepasete. Fanya haraka, chukua mizigo yako na kupiga na moto, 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 na kupiga na Wasemaje? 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 Hii ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hiyo ni moto. Hapa nimekuweka kwa moto. Hapa nimekuweka kwa moto. Hapa nimekuweka kwa moto. Hapa nimekuweka kwa moto. Hiyo ni moto, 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 moto. Haya, moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Eh? Kwenda wapi? Wewe nani? Wewe nani?
Wewe unanisumbua, unanisumbua sana, unanisumbua sana.
Wewe. Eh? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ngoja nikuonyeshe, utaka kusema. Na piga na rungu ya moto. Na kupiga na rungu ya moto. Wewe nani? Wewe nani unasema waendi? Wewe nani unasema aendi? Wewe nani unasema aendi? Eh? Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Nimeunganisha hii ni socket ya moto. Nimekuunganishia sasa socket ya moto. Wasemaje? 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 Fungua hii, fungua haraka. Fungua ende. Fungua ende. Fungua ende. Fungua ende. Fungua ende. Eh? Na kupiga na moto. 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 Wasemaje? Fungua. Fungua maisha yake.
Sawa sawa.
Eh? Wasemaje?
Naenda, naenda.
Eh? Pesa yake iko wapi? Pesa yake iko wapi? Leta. Leta hizo pesa yake. Leta haraka, leta haraka. Leta haraka. Leta hizo pesa. Leta hizo pesa, leta. Leta, leta, leta. Ziko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Leta! Leta haraka. Leta haraka. Leta haraka. Eh?
Apewe zote.
Ngoja nikuonyeshe. Piga na moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Wasemaje?
Kuja, akuja, atakuja.
Eh? Mtamsumbua tena? Mtamsumbua tena? Eh? Haya, piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Na kupiga na moto. Piga nduru ukienda. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Never come back again. Mama, nimeregesha vitu vyako. Napotoka hapo kienda. Pesa zako nimekupatia. Nimekupatia kupendwa. Wale watu walikuwa nakusaidia, nimekuregeshea kwa laini yako. Nimeregesha watu kwa laini yako. Wale watu walikuwa nakusupport. Hiyo process yote nimewaregesha kwa laini yako. Na nimekupatia kibali. Kila ofisi utaenda, utapokelewa, utakubalika, hautakataliwa, utaheshimika katika jina la Yesu Kristo. Mungu awe na wewe. Hilo ni moto. Hiyo ni moto nimeweka kwako. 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 Fungua huyu mama. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka na kupiga moto. Fungua haraka. Kwenda kabisa. Achilia huyu mama awe mzima. Kuanzia utosi wa kichwa chake hadi nyayo za miguu. Mama, uwe mzima. Mungu akuregeshe tamani ya moyo wako. Mungu akuregeshe amani. Pokea kile ulikuwa unatafuta. Pokea kwa jina la Yesu. Achilia maisha ya mtoto haraka. Fanya haraka. Shetani, hii ni moto na kupiga na moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua ye. Fungua ye. Fungua ye. Fungua ye. Fungua ye. Fungua mtoto haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua, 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 fungua. Fungua huyu mtoto haraka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Kwenda kabisa, never come back again. Nimekuficha kwa damu ya Yesu Kristo mpaka Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu akupe haja ya moyo wako. In Jesus name. Nimekufungulia milango. Bartimayo aliambiwa jipe moyo, unaitwa, na akaenda akapata. Na wewe nimekuweka kwa njia ya kupata, tupate kile ulikuwa unataka kwa jina la Yesu. Amen. Mtoto, na kufunika na damu ya Yesu Kristo na upako wa Roho Mtakatifu. Kila maroho zote za shetani, oh, toka! Out! Achia mtoto. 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 Na kupiga na moto. Fanya haraka. Na kupiga na moto. Fanya haraka. Toa, toa, toa. Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Toa mizigo kwa mtoto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Toa, toa, toa. Toa hizo vitu kwa mtoto. Toa hizo vitu weka kwake. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Toa! Fanya haraka. Fanya haraka. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Never come back again. Nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Hiyo nduru yako. Piga nduru. Amri. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. No paralyze. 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 Maana kichwa ngumu sana. Paralyze. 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 Enda, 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 enda. Paralyze. Kwenda kabisa. Never come back again. Chochote kile walishika kwa nyumba yako hivi, wakasema hautapata. Angalia, nimepewa hiyo neema. Chochote kile walisema kwamba hutafanikiwa na hautapata. Pesa zako walizichukua, wakasema hautapata pesa, utakaa kurandaranda, utakaa kusumbuka. Angalia hizo pesa nimepewa. Angalia hizo vitu ambazo zilikuwa zimechukuliwa kwa anga yako. Vitu zote zilikuwa zimechukuliwa kwa maisha yako. Angalia sasa, leo ni siku ambayo Baba amenipa uweza. Baba amenipa mamlaka. Baba amenipa uweza. Baba amenipa mamlaka. Angalia naregesha kwa anga yako. Angalia naregesha kwa anga yako. Angalia naregesha kwa anga yako. Angalia naregesha ndio. Angalia naregesha. Angalia naregesha. Angalia naregesha. Angalia naregesha. Pokea! Mtoto wako alichukua seti, alisaidiwa na mwenzake ili kwamba afanyiwe exam, na kumbe ilikuwa ni njia ili kwamba mtoto wako ashikwe mateka. Sasa nimeingia hapa kwa anga. Nimeingia hapo kwa anga mahali walinasa watoto wako. Nimeingia hapo mahali ambapo walifunga watoto wako. Nimeingia kwa hiyo laini. Nimeingia kwa hiyo laini. Nimeingia kwa hiyo laini. Nimeingia kwa hiyo laini. Kwa ukoo walisema ya kwamba hautaendelea, hautafanikiwa. Nimeingia kwa hiyo laini. Nimeingia kwa hiyo laini. Sasa leo ninaharibu mpango yao. Naharibu mpango yao. Ninakufungua. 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 Ninaachilia. Kuna mitihani ya watoto wamekorogwa mahali. Mtoto amefanya vizuri sana, lakini kuna laini yake imekorogwa mahali. Sasa naingia kwa hiyo laini. Sasa naingia kwa hiyo laini. Naingiza kwa hiyo laini. Naingia kwa hiyo laini. Ninaweka mtoto wako kwa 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 laini. Angalia nimekuja. Angalia nimekuja kwa hiyo laini. Pokea! Kuna kitu inatendeka hapo. Kuna Kiebrania imefanyiwa watoto hapa. Kuna Kiebrania imefanyiwa watoto hapa. Kuna Kiebrania imefanyiwa watoto hapa.
Kuna Kiebrania imefanyiwa watoto hapa. Sasa leo naingia kwa hiyo anga. Sasa leo naingia kwa hiyo anga. Hapa mtoto yote alifanya mtihani, naingia kwa hiyo anga. Hiyo Kiebrania kilifanywa leo, nawafukuza. Leo nawafukuza. Leo nawafukuza watoto wa hii nyumba, nawaregesha kwa laini, nawaregesha. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea. Watoto wetu si mikia. Watoto wetu si mikia, hapana. Hapana. Watoto wetu si mikia, hapana. Nimeona. Nimeona, hapana. Nimeona, hapana. Hapana. Naregesha watoto kwa laini. Naregesha. Hikaya. Wamepanga watoto wetu wawe mikia. Wamepanga watoto wetu wawe mikia. Hiyo laini tumetoa. Hiyo laini natoa watoto wa hii nyumba. Hiyo laini ya mikia. Hiyo laini ya mikia. Ninakatakata hizo laini. Ninatenganisha hao watoto. Hao watoto ambao wamefanya mtihani. Ninatenganisha hizo laini zao. Ninatenganisha hiyo mipaka yao. Hapo walikuwa wamewekewa hiyo laini ya kufail. Angalia, natoa. Mtoto wako amefanya vizuri. Mtoto wako hawezi anguka. Angalia, natoa, natoa. Natoa hiyo. Naweka mtoto kwa laini. Pokea. Watoto wa hii nyumba. Watoto wa hii nyumba. Watoto wa hii nyumba. Watoto wa hii nyumba wataongoza. Watoto wa hii nyumba. Mtoto wa hii nyumba. Mtoto wa hii nyumba ataongoza kwa ile shule. Mtoto kwa hii nyumba. Mtoto wa hii nyumba. Mtoto wa hii nyumba ataongoza. Ataongoza. Ndio Bwana ataongoza. Ndio Bwana ataongoza. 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 Mtoto wa hii nyumba hatakuwa mkia. Hatakuwa mkia. Nimekataa mkia. Mtoto wa hii nyumba nimekataa mkia. Nimekataa kushindwa. Mtoto wa hii nyumba ninataka kuongoza. Mtoto wa hii nyumba ataongoza. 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 Achilia maisha ya huyu mtoto. Fanya haraka. Fanya haraka. Achia maisha ya mtoto. Achia maisha ya mtoto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua yeye. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Na kupiga na moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua. Fungua watoto. Fungua watoto. Fungua watoto. Fungua watoto. Ni nini umefanya? Ni nini umefanya? Ni nini umefanya? Ni nini umefanya? Nini umefanya?
Tumefanya ni mtihani.
Alafu
Ndio hivyo.
amefanya nini?
Atarudia. Atarudia next year.
Amefanya nini?
Amekuwa mgonjwa.
Hakufanya? Wewe ndio ulikuja kuzuia. Aya, piga nduru ukienda. Fungua, toa hiyo vitu umeweka kwa anga yake. Nakupiga na moto. Nakupiga na moto. Nakupiga na moto. Nakupiga na moto. Wewe ndio unaweka magonjwa kwa watoto, si ndio? Wasemaje? Amwachilie. Mna uhakika? Haya, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Na piga na moto. Na kupiga na moto. Na kupiga na moto. Na kudunga mkuki wa moto. Na kudunga mkuki wa moto. Na kudunga na mkuki wa moto. Na kudunga na mkuki wa moto. Wasemaje? Wasemaje? Unaachilia mapana? Unaachilia mapana?
Asomi.
Mmeweka maagano? Mliweka maagano? Mliweka maagano? Mliweka nini?
Tulichinja. Tulichinja. Tulichinja mbuzi.
Mlichinja mbuzi. Na mimi nimeweka damu ya Yesu Kristo. Kwa kukufa kwa Bwana Yesu, mtoto wangu amepona. Aya, sasa damu yako na yangu ipi kubwa? Mambo yako, maagano yako na yangu, yako na yangu, yako na yangu, yako na yangu, na kupiga moto, na mtoto imewekwa. Na kwa sababu ni mtoto, hakuna madhabahu itasimama kinyume na watoto wetu itakayofanikiwa. Hata kama itatufanya tulale hapa, watoto wetu kufunguliwa, tutahakikisha watoto wetu wamefunguliwa. Na kwa sababu hapa kuna maagano, nataka tusimame sisi wote. Nataka tusimame sisi wote. Tunataka tuite anga ya moto. Itisha anga ya moto. Itisha anga ya moto. Itia moto, moto, moto. Itisha moto sasa. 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 Hapa alipo tumemweka kwa moto. Tumemweka kwa moto. Pumua moto. Pumua moto. Pumua moto. Pumua moto. Hapa ni moto. Na kupiga moto. Fungua mtoto. Fungua mtoto haraka. Fungua mtoto haraka. Fungua mtoto haraka. Hiyo ni moto unapumua. Pumua moto. Pumua moto. Pumua moto. Pumua moto. Pumua moto. Pumua moto. Pumua hiyo moto. Pumua hiyo moto. Unapumua hiyo moto. Pumua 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 moto. Hii ni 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 moto. Moto, moto, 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 moto. Moto. Fungua mtoto. Fungua mtoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na kuinua na kuabudu jina lako. Wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Wewe shetani, nimekushika mateka. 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 Vunja hii magano yenu. Vunja magano yenu. Vunja magano yenu. Vunja, vunja magano yenu na kupiga moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Hiyo ni moto. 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 Fanya haraka. Toa, toa, toa. Toa hiyo mipango yako. Vunje mipango yako. Vunje mipango yako. Vunje mipango yako haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Na kupiga moto. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Toa, toa, toa. Toa hiyo mpango umeweka kwa hii nyumba. Toa hiyo mpango umeweka kwa hii nyumba haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Toa, toa haraka. Toa haraka. Toa haraka, hiyo ni moto. Utazana hii moto. Utazana hii moto. Kwa jina la Yesu. Kwenda kabisa. I never come back again. Mtoto wangu, nimekuregesha. Kule ulikuwa umewekwa, nimekutoa huko. Nimekuregesha. Naregesha uzima wako. Naregesha. Mtoto wangu, rudi. Mtoto wangu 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 rudi.
Uwe mzima kwa jina la Yesu. Hutakufa bali utakuwa mzima kwa jina la Yesu. Na kurudisha duniani. Shetani, fungua huyu mtoto. Fanya kwenda kabisa, never come back again. Bado kuna process inaendelea. Kwa hivyo msishangae kwamba huyu mtoto amebaki hivyo. Kitu kikubwa, mama akiwa amefunguliwa, mara nyingi unapata kwamba sisi kama wazazi tunaweza tukafunga watoto kupitia maagano ambao wazazi wetu wanaweza wakawa wameweka. But kwa sababu mama amefunguliwa, msiwe na wasiwasi mkafikiria kwamba huyu mtoto atakaa hivyo. Bado ako kwa process, kuna process inaendelea kwake na kila kitu kwake kitakuwa salama. Msiwe na wasiwasi mkasema mtoto amekaa hivyo. Kuna maagano ilikuwa imefanywa shule, ndipo sasa unaona tulipoingia kwa anga, mtoto alipolipuka, kuna mambo ilikuwa imeshika watoto katika nyumba, watoto wetu katika shule, kuna maroho ilikuwa imewashika. Lakini Mungu wetu ni mzuri, maana watoto wetu sasa wako huru. Watoto wetu walikuwa ni wasomi, watoto wetu walikuwa wazuri sana. Lakini nilipokuwa nikiombea yule mtoto, nilisikia sauti ikawa inaniambia kwamba mtoto amefanya vizuri, lakini kuna Kiebrania ya roho ya mapepo, ili kwamba yule mtoto Max nini mtihani wake ama akiwe wrong. Lakini kwa sababu tumeomba na maroho tumeyashika, watoto wetu watakuwa washindi. Tutarajie kuona mambo makubwa kwa ajili ya watoto wetu. Ninawapenda na ninawajivunia sana watoto wangu, kama mkijua ninawapenda. Nilisema ya kwamba hata kama watatugharimu tuchukue masaa mangapi, lakini sisi wote nikiona tumetoka tukiwa salama, tumefunguliwa vile tumefunguliwa, sifa zote na utukufu ni apewe huyu Mungu. Sifa zote na utukufu apewe Mwokozi, maana yeye ndiye amefanya hayo yote.